Yes, my good people, welcome back to our YouTube channel. Guys, usishangae kwa nini William Ruto ameanza kupanga kumwondoa Moses Wetangula kama Speaker of the National Assembly. Usishangae kwa nini. This is because kitu ya kwanza guys, nataka uelewe kwamba Raila Amolo Odinga ako na tactics za kumake sure William Ruto anaishia nyumbani 2027. And by doing that, utakuja kuona ya kwamba Raila Amolo Odinga ameanza kuforce William Ruto amuondoe Speaker Wetangula. Unaona, ujue hiyo ni position Raila Amolo Odinga anatafuta. Hiyo ni position anatafuta baada ya kumiliki hizi position nne: John Mbadi, Opiyo Wandayi, Hassan Joho and Oparanya. Unaona guys, Raila Amolo Odinga amebenefit kwanza kwa majamaa wanne, na hiyo pia ilikuwa game ya William Ruto kutaka kuletea Raila Amolo Odinga abebe hii sarakazi zote ambazo zinaenda kutokea. Kitu ya kwanza guys, unafaa uelewe pia finance bill inarejea, na wakati ambapo finance bill inaenda kurejeshwa, inaenda kurejeshwa na John Mbadi, the treasurer, the national treasurer of the Republic of Kenya. Unaona, hiyo ni game William Ruto pia alikuwa amechezea Raila Odinga. Though hizo viti ni vile viti vizito vizito, but hiyo pia ni game ambayo Raila Amolo Odinga anajifunga. Sijui kama tumepatana kufikia hapo guys. I don't know kama tumepatana kufikia hapo. Sijui kama unanielewa. Kama unanielewa guys, make sure kwanza ume like video ili kuonyesha kwamba tuna communicate. Unaona guys? So Raila Amolo Odinga anaendelea kumsukuma William Ruto zaidi kwa kona ili aweze kumtimua huyu Moses Wetangula. Kwa
Kuna wale watu wachache ambao wameanza kutembea hapa wakieneza uvumi na porojo ya propaganda, ati huenda ati Moses Wetangula ati akatolewa kwa ile kiti yake ati ya spika, atipatiwe ati mtu mwingine ati Watinga. Sisi tunajua hata kama huyu Tinga tumemkaribisha kwa hii serikali yetu ya Kenya Kwanza, si ati sisi ni wajinga. Sisi tunajua huyu Tinga ako na tabia kama ya wanaume wengine, unamkaribisha kwako kunywa chai, anakuja Saila anakunywa chai, alafu anapitisha mkono chini, anaomba mama namba yake ya simu. Tunajua. So wakati sisi tumekaa hapo, huyo mzee akitembea tunamchunguza. Akipeleka mkono hapa chini, wewe ndio mwenyewe ndio unapeleka. Tunajua sisi si watu wajinga.
sababu ya nini? This is because kijana wa Wetangula yeye anafanya kwa ofisi za ballot papers pale nchi ya nje. Unaona, wakati ambapo wanapeana hiyo kandarasi huwa wanapeana kijana wa Moses Wetangula kuchapisha hizo ballot papers. Na hiyo hautani convince ya kwamba eti William Ruto atashinda 2027 iwapo Wetangula ataendelea kuwa pale ndani. Unaona, kuna uwezekano ya William Ruto kuendelea kuwa rais 2027 even if Matiang'i akikuja, even if Kalonzo akishikana na Rigathi Gachagua, even if Kalonzo atashikana na Natembeya, there is no way. Even if Raila Amolo Odinga atakuja tena nyuma ya Kalonzo Musyoka, itakuwa tricky tena zaidi. As long as Wetangula yuko pale ndani ya hiyo serikali ya William Ruto, then believe me or not, mambo yatachemka na William Ruto atakuwa rais tena. So that's why unaona Raila Odinga ameanza hiyo game na bila William Ruto kutambua huyu jamaa anamaanisha nini akitaka Wetangula atolewe. Unaona? But hiyo ni game ya Raila Odinga. Unaona guys? So number 2, finance bill inarejeshwa. Wakati ambapo finance bill itarejeshwa guys, I want you to get me very very clear. Finance bill ikirejeshwa pale kwenye parliament, then utakuja kuona ya kwamba unajua Moses Wetangula huanga anafanya nini? Akuangi neutral speaker, akuangi neutral. Unaona? Yeye anaendanga side moja. Unaona, anakuwa against ile side nyingine instead ya kuwa neutral pale kwenye parliament.
Unaona? So Raila Amolo Odinga ame realize kwamba hii kitu tena itaenda kuumiza Wakenya. So huyu jamaa kwanza akuwe eliminated, ndiposa hii finance bill ikiletwa pale, then mwenye atakuwa na control itakuwa mtu kutoka upande wa ODM. But hata Raila Amolo, by the way, Raila Amolo Odinga pia akifanya hivyo tena, bado unajua ukiingia ndani ya serikali bado utakuwa unafanya vitu venye serikali inataka. Unaona? But Raila Amolo Odinga hiyo ndio game yake, anajaribu kadri ya uwezo wake ku make sure huyu Moses Wetangula anachomolewa. Ndio sasa utakuja kuona ya kwamba hawa majamaa wa ODM unajua wako wengi, wanaweza amua kufanya nini? Kureject tena hiyo finance bill.
Na wabunge wengine wanasema wanataka kuleta ile mswada ya mambo ya the rejected finance bill ambayo ilikuwa rejected, ambayo ilifanya zaidi ya watu karibu 60 walipoteza maisha yao. And then again they are bringing it back even after ile ingine ya 2023 ambayo ilikuwa imetolewa na koti, saa hizi ilikuwa unconstitutional, wamerudisha. Then again they want to add another one called ile ambayo ilikuwa rejected.
Ile naeleza Wakenya wangoje kwanza ikuje kwa bunge usome ni nini iko ndani, kwa sababu jina finance bill sio mbaya. It is the components that people are against. Kuanzia kitambo finance bill huwa inakuja bungeni, so tungoje Waziri Mbadi alete bungeni, alafu tujue, tufanye public participation, tuelewe ni nini iko ndani ya finance bill.
When we opposed this, the new mode of funding, they didn't want to hear us. They didn't want to hear us because we knew that the implications that are going to bring in this country. Ndio unaona the universities today, they are in financial crisis. Instead ya tungeendelea na ile mpango ambayo ingekuwa the management is the problem in all these manners.
I believe we need to sit on a round table and agree, because universities are led by professionals, and we can't just brush away all the concerns and the issues that are being raised by the leadership at the university level. So I believe as leaders and even the CS for education needs to engage further and listen to the
Tunaelewa kwamba Finance Bill 2023 iliweza kukataliwa. Okiya Omtatah alienda pale ikatupiliwa mbali. 2024 Finance Bill ikawa rejected na the Gen Zs. Tunakuja kuona kwamba Gen Zs ndio wako na nguvu peke yao pamoja na wabunge. But ukiangalia wabunge wanakuwa bribed, then wanafanya chenye serikali inataka ikiongozwa na William Samoei Arap Ruto. So hiyo ndo tactic Raila Amolo Odinga ameanza ili kuweka William Ruto kwa kona in 2027, lazima aanze na allies wake. Unaona guys? So mambo yako hivyo guys. Labda guys kufikia hapa, kama huja subscribe kwa hii channel, make sure una subscribe ili uweze kujiunga na familia ya Raipenda Evans Online TV. Then guys, your support ambayo pia unaenda kuoffer kwa hii channel ni kulike video ili YouTube community waweze kurecommend kwa watu wengi waweze kutizama. Kwa hivyo guys, allow me to end from there. I'm Raipenda Evans from Raipenda Evans Online TV. Kuwa na siku njema. Bye bye.